Wafanyabiashara wengi ambao wanalani matangazo na hawapati matokeo, ukija ukiangalia shida yao kubwa inakuwaga ni kwenye namna ya kuweza kuwafikishia watu ambao wanawataka, namna ambavyo wanawasilisha ile product yao kwenye matangazo yao. Hii ndio njia ambayo inaharibu matangazo mengi sana, ni sababu ambayo inawakosesha watu wengi sana matangazo. Instagram na Facebook kuna mamilioni ya matangazo kila siku, kuna mamilioni ya posti kila siku. Sasa kitu pekee ambacho kitakurahisishia wewe kuweza kuchukua muda, kuweza kuwapa watu nafasi wa kuzingatie na wasiwazingatie watu wengine, ni namna ambavyo unatengeneza picha na video ambazo zinaenda kuonekana. Ukiweka picha ambayo kila mtu akiona hivi anaweza kaondoka, ina maana kwamba hakuna mtu ambaye atasimama kutazama tangazo lako, na hivyo watu wanapokuwa wanapita matangazo yako ndivyo hivyo ambavyo unakuwa unakosa watu ambao wanakuja kununua. Unatakiwa kutengeneza kitu ambacho yani mlengwa akikutana na posti yako au tangazo lako ni lazima atulie. Sasa utafanyaje ili atulie? Ni kutengeneza picha na video ambazo ziko bora zaidi, na njia ni kitu ambacho sio rahisi. Ni wengi wanafanya matangazo ambayo hayawezi akastua mtu yoyote, hayawezi akamsimamisha mtu yoyote ambaye anatazama hayo matangazo. Mtu amechukua tu picha yake amepiga tu ovyo ovyo anaiweka, ameshuti ka video kake ovyo ovyo anakaweka, ameongea ongea tu ovyo ovyo anakaweka, eh? Unajikuta unatumia pesa nyingi sana kuweza kuweka budget na hakuna kitu ambacho unakitaka. Kitu pekee unachotakiwa kuhangaika nacho sana ni kitu ambacho unaenda kukionyesha kwa watu. Picha na video ambazo zinaenda kuonekana ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikakusaidia wewe kuweza kupata matokeo mazuri sana kwenye matangazo yako. Sekunde 3, anazungumzia sekunde 3 za mwanzo ambazo mtu atakutana na posti yako ama tangazo lako, ndio zitaamua akuzingatie ama aondoke, na hizo sekunde 3 zitaamuliwa na picha na video ambayo umeitumia. Hakuna chenga ambayo utaikosa kama utakuwa umerahisisha vizuri, umetengeneza picha na video vizuri. Hamna mtu ambaye utaweza kumkosa kama kweli ni target na ni mtu ambaye yuko interested. Kitu pekee unachotakiwa kufanya sasa hivi ili kuboresha hiyo ujuzi wako wa kuweza kutengeneza picha na video, hakikisha unapata hii hapa ebook inaitwa Uza kwa Sekunde 3 Mtandaoni. Ni ebook ambayo itakupa wewe misingi na njia ya kuweza kutengeneza picha pamoja na video ambazo hakuna mtu ambaye anaweza kuwa mteja wako ataipita video bila kuizingatia au picha bila kuzingatia. Na bahati nzuri haikuhitaji ujuzi wa aina yoyote ambao unaweza ukakusumbua kuweza kutengeneza picha. Ni namna ambavyo unaweza ukapresent na namna ambavyo unaweza ukatengeneza kitu ambacho ni bora. Kwa mahitaji ya ebook niandikie DM hapo nataka, and then mimi nitakusaidia.